Mbegu ya mbuyu inapodondoka au kupandwa katika eneo fulani huweza kuhimili hata wakati wa kiangazi kutokana na gamba gumu la nje, na safari ya maisha kwa mmea mpya huanza baada ya kupata mvua.
Ndio. Kwa mbegu si mpaka ipasuke, kwa hiyo ikipata maji na ni kama ile gamba nje linaoza. Ikishaoza ndio ule mmea unatoka, na mmea mbuyu ni mdogo kama mchicha vile. Kwa hiyo inakuwa almost kama tuseme miaka 15 mpaka 20 mabuyu yanatoa tu. Na mabuyu unajua yana faida. Ni chakula na pia ina vitamin C, hasa kwenye magonjwa ya maisha ya nguvu, akitumia ile ubuyu huwa inasaidia sana. Na wanyama wengi sana wanapenda hasa tumbili. Nyani wanapenda sana mabuyu.
Mbuyu ni miongoni mwa miti inayodumu kwa muda mrefu. Pengine hii ni kutokana na umbile lake namna mti huu ulivyo, na mti huu pia huzaa kwa msimu kama baadhi ya miti mingine ilivyo.
Mbuyu unakaa muda mrefu hata mpaka miaka 60, 70. Yeah. Iko kwa msimu. Kuna kipindi maua yana flow, yanafanya flowering, na kuna kipindi cha ukame. Ni kama mimea mingine tu.
Mbuyu hustawi katika maeneo mbalimbali nchini, ila mbuyu inayopatikana katika mkoa wa Dodoma ina utofauti mkubwa ukilinganisha na miti hiyo inayopatikana katika maeneo mengine.